Naam, moja kwa moja basi niruhusu tuenende katika sehemu ya Vijimambo. Naam, kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie, na haswa kwa wale ambao tuna can I call it selective amnesia, ama niite tabia ambayo kidogo haswa kwa wazazi. Niruhusu niangazie wazazi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, karibu tuende kwa pamoja. Tabia chwara ni ipi? Kuna kisa kimoja labda nikigusia hivi ndio pata kuelewa vizuri, ambapo kuna kijana mmoja alizaliwa na wazazi wake tu vizuri, anasema ni chubby, kamnono vizuri, kamejaa vizuri, mtoto kako na kilo zake vizuri, na akakuwa vizuri. Kufikisha umri wa miaka 4 aligonjeka na akaanza kufura uso, na akafura pande mmoja zaidi ya mwingine, akakuwa deformed. Na alipokuwa deformed kidogo, meno yanatokea upande huu, yani akawa anakaa, najaribu kuelezea ndio upate kuelewa, akawa hakai, ukimwangalia mpaka wengine walikuwa wanasema huyu si binadamu, huyu ni mnyama, yani si mtu kawaida. Na sasa alizaliwa tu vizuri mpaka amefikisha 4 years, miaka ya kuingia shule. Naam, kuna baadhi ya shule hata hawakutaka, mpaka wazazi wakaangalia, mamake akaona hapana. Of course baba naye akakosana na mama na mume wake na mama ya huyu mtoto, kwa sababu ya huyu mtoto wakawa wanavurugana, anashindwa mtoto wa aina gani. Wakajaribu kutafuta mbinu ya kumsaidia ikashindikana. Walikuwa watu ambao wana uwezo sana, lakini angalau wanakaa kitu kidogo ya kujikimu kimaisha. Na kilichofanyika ni kwamba mzee alitoka akaacha, wakaachana na mama juu ya mtoto. Mama naye akaangalia akaona watu wanamwongelea vibaya kwa sababu ya mtoto. Mama akawa hataki mtoto akutane na watu wengine, maana watu wengine wanamkataa, wanamtoroka, wanaongea vibaya. Kwa hivyo mama akamfungia ndani ya nyumba, akawa anamwacha anajitenga naye mwenyewe pia kwenda mbele ya watu na wanaongea hivyo, akashindwa, maana amefura kichwa, amefura uso, sana sana uso hapa kwa mdomo, na anakaa vya ajabu ajabu. Na si kwa kutaka kwake, ni ugonjwa tu, haelewi ni nini. Na kilichofanyika ni kwamba huyo kijana akafika mahali mpaka wazazi wakawa wamemtenga, hawamtaki, mama hamtaki. Ukiona mama mzazi anakataa mtoto wake, that is serious. Na baada ya kumkataa hivyo, kijana akakua, akafika mahali akapatana na mtu ambaye aliweza angalau anajaribu, anamwambia oh, msaidie kidogo kidogo. Maisha akaendelea, wazazi wamemkataa kabisa. Maisha akaendelea, akafika mahali mama akarudi, of course walikuwa wanasaidiwa, akasema acha aoe. Akitaka kuoa, watu wa familia wakasema unaoa kwa nini wakaa hivi? Akapata mke. Huyo mke akidhani kwamba huyu jamaa atabadilika. Baada ya muda akishapata watoto wawili, jamaa habadiliki. Akaona ai, anaongelewa vibaya, akaona siwezi stahimili, akamwacha, akaleft huyu jamaa. Jamaa la ajabu ni kwamba wakati mmoja akiwa ako discouraged properly, akakuwa approached na mtu ambaye alimwambia, akampeleka contest, na kweli contest yenyewe ilikuwa ni the ugliest man, na kweli alipoenda kule akashinda as the ugliest man in the world. Ukienda kwenye mtandao utampata the ugliest man. Na aliposhinda akapewa mamilioni ya pesa. Sasa alipopewa, wazazi wanaanza kurudi karibu, maana amekuwa milionea. Na la ajabu ni kwamba baadaye akiwa na pesa akapatana na muhisani fulani akamwambia hii tunaweza tukatreat. La ajabu alienda hospitalini akatibiwa, akarudi sawa. Wale waliomkataa wanaanza kurudi. Tabia gani hiyo? Tabia gani? Of course hakurudi kabisa, lakini akakuwa heri, si vile alivyokuwa. Pesa husaidia. Sasa ndio hawa wanarudi. Mzazi utakataje mwanao? Labda angalikuwa na yeye na amsaidia, angepata usaidizi, lakini wali give up so early. Tabia hiyo ni tabia chwara. Wampata mwana kisha unafika mahali unamkataa kwa sababu ako deformed. Wewe hujui kwa nini. Sasa ndio huyo ndio anasaidia watu, ana mihela ya kwake. Haya ni tabia mbaya. Please, ukipata mwana jinsi vile alivyo shuleni afanye vizuri ama anakaa vile anavyokaa, please mlee mtoto, hujui kesho yake. Wacha tabia mbaya ya kumtupa mwanao. Naam, ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara, tuachane nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.